Bila kulewa utalichezaje rumba? Rumba bila kulewa utalichezaje? Rumba bila kulewa utalichezaje rumba? Rumba bila kulewa utalichezaje rumba? Karibu sana katika kipindi cha leo. Leo ningependa tushughulikie muhtasari wa hadithi ya Mzimu wa Kipwerere kutoka kwa Diwani ya Mapambazuko ya Machweo. Nitaanza kwa kueleza muhtasari wa hadithi. Muhtasari ni hadithi kwa ufupi. Nitaeleza maana ya mzimu kwa sababu kichwa cha hadithi ni Mzimu wa Kipwerere. Mzimu ni mahali maalum ambapo matambiko hufanywa. Mahali hapa wazee walikusanyika ili kutoa maombi yao. Hivyo basi, mzimu wa Kipwerere ni mzimu wa mtu aliyeitwa Kipwerere. Yaani Kipwerere ni mhusika. Nitataja wahusika wengine. Kuna Bwana Musa, wanakijiji, wahenga na wazee, mume wa Bisho, Bisho, polisi, mashetani, Salihina, msimulizi na akina mama. Vilevile nitaeleza kuhusu mandhari. Mandhari ya hadithi ni kijijini, yaani matukio haya yametokea katika kijiji. Nitapiga hatua na kushughulikia mzimu wa Kipwerere, yaani zile sifa za ule mzimu. Mzimu huo ulikuwa na sifa zipi? Mzimu ulikuwa na mseto wa miti, miti ambayo ilifanya mzimu ukawa na giza totoro. Pili, mzimu huo pia ulikuwa na harufu ya vileo. Wakati ambapo watoto walikuwa wanacheza wakati wa magharibi, wangepita karibu na mzimu, wangesikia harufu ya vileo. Tatu, mzimu huo ulikuwa unatisha kama simba. Mzimu huo haungeweza kukaribiwa na watu wengine kwa sababu kulikuwepo na sheria. Kulikuwepo na sheria ambazo ziliwapinga watu kukaribia karibu na mzimuni. Ni wale wazee na wahenga ndio ambao walistahili tu kusonga karibu na huo mzimu. Hivyo basi ndio ambao walistahili kuutunza mzimu na kuendeleza zile shughuli muhimu za mzimu. Mzimu huo ulipatikana katikati ya kiwanja cha ekari moja, na katikati ya kiwanja hicho kulikuwa na kaburi ya yule Kipwerere. Kipwerere alikuwa jamaa ambaye alikuwa na miujiza kupita kiasi. Kipwerere vilevile alikuwa jamaa ya Bwana Musa ambaye anaaminika kuwa aliweza kumkamata shetani wakati wa ujalihia. Katika msitu huo pia, wakati wa magharibi, taa ingeonekana ikiwa imewashwa, na msimulizi pamoja na watu wengine wangewauliza wazee, mbona taa hiyo ikawashwa? Wazee wangeeleza ya kwamba shetani angekuwa anawashughulikia watoto wake kwa kuwapatia chakula. Katika mzimu huo pia sauti zingesikika za chini, sauti za mume na mke wakinong'onezana. Na watoto hao pia wangewauliza wale wazee, kwa nini sauti zikatoka kwenye mzimu, mahali ambapo inatakana kuwe tuna vizuu peke yake? Wale wazee wangewaambia ya kwamba pale yule mume na mke walikuwa wanazungumza kuhusu matukio ya siku, wakati ambapo matukio muhimu ama shughuli muhimu za siku, wakati ambapo wana wao wangekuwa wamelala. Pia katika mzimu kulitokea na harufu kali, harufu kali ya sigara na tumbaku na hata tembo na pombe. Hivyo basi watoto wakataka kujua ni kwa nini harufu ya vileo ikatokea kwenye mzimu. Nao wazee wangewaeleza ya kwamba pia baadhi ya mashetani wao hutumia vileo. Pale katikati ya kile kiwanja cha mzimu, mahali ambapo Kipwerere alizikwa, miti iliota, na miti hiyo ilipoota ndipo sasa kukawa na ule msitu ambao ulikuwa unaleta kiza totoro. Kando yake kaburi hilo lilizungukwa na makaburi mengine ya watu mashuhuri katika jamii hiyo. Alafu mbali kidogo katika ule tu uwanja wa ekari moja, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kulikuwa na nyumba za watu. Hizo ndizo sifa ambazo ule mzimu ulikuwa nao. Alafu yule msimulizi kwa kuweza kujua zile sifa Za kuwepo kwa mwangaza kwenye mzimu, harufu ya vileo kwenye mzimu na sauti kutoka kwenye mzimu, akawa na tamaa ya kujua siri zaidi ya mzimu. Mzee Salihina, yule Salihina alikuwa ni mzee ambaye alikuwa amepewa mamlaka na wanakijiji. Alikuwa ameaminiwa sana na wanakijiji, hivyo basi wakamchagua awe ndiye mzee ambaye angeendeleza matambiko katika mzimu huo. Ndiye ambaye alistahili kuwabariki watu wa jamii hiyo, ndiye ambaye alistahili kuwatakasa wale vijana kabla ya kuenda katika tohara na hata wale maharusi kabla hawajaenda katika zile shughuli zao za ndoa. Na wakati wote ambapo shughuli muhimu ingetokea katika ile jamii, basi ni Kipwerere ndiye aliyestahili kuzungumza na mizimu na kuwaombea wale watu, ndiposa shughuli ziweze kufana katika jamii hiyo, katika kijiji hicho. Huyo ndiye aliyekuwa Salihina. Salihina mzee wa mzimu. Salihina vilevile ndiye aliyekuwa akiendeleza maadili. Alikuwa anaendeleza maadili katika kijiji hicho, na mtu yeyote ambaye angepatikana kuvunja yale maadili, basi angepewa adabu kali sana. Na akawa kipaumbele katika kuendeleza maadili ya vijana. Akawa anawakanya wasichana na wavulana kucheza pamoja. Siku moja hata akamwadhibu msimulizi vibaya sana, kwa sababu baada ya kucheza na watoto wengine aliwapata pembeni. Hivyo basi, kwa kutaka kujua siri ya mzimu, msimulizi akapanga saa, akapanga muda na wakati ambao angeweza kuingia kule mzimuni ili aweze kujua siri yake. Kumbuka nilisema ya kwamba mzimu huo ulikuwa marufuku kwa watu wengine, ila tu wazee na wahenga. Lakini msimulizi naye amejitolea mhanga, anataka aingie kwenye mzimu aone kile ambacho kinatendeka. Magharibi moja, msimulizi akaenda karibu na mzimu akalala katika mti, katika matawi ya mti pale, akasubiri kujua siri ya mzimu. Alipokuwa amelala pale, akabaini ya kwamba kuna ufunguo, kulikuwa na ufunguo maalum wa kuingia mzimuni, na ufunguo huo ulikuwa ni wimbo. Hivyo basi, mwanaume mmoja akafika pale kwenye lango la mzimu na akaanza kuimba wimbo wa kutunza mzimu, mzimu wa Kipwerere na ungonyelewe na ung'onywe, ung'onywe koma ndindindi. Mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, ung'onywere koma ndindindi. Mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, ung'onywere koma ndindindi. Kisha sauti hii ya kiume ikaitikiwa na sauti ya kike ambayo ilikuwa inaimba hivi: Ae, mzimu wa tete ung'onywe na ung'onywere koma ndindindi. Ae, mzimu wa Kipwerere na ung'onywe na ung'onywere koma ndindindi. Ae, mzimu wa tate na ung'onywe ung'onywere koma ndindindi. Kisha wawili hawa wakaingia mzimuni. Dakika 10 baadaye, yule msimulizi akasikia harufu kali ya vileo kutoka mzimuni, harufu ya sigara, harufu ya tembo. Akazidi kulala pale kwenye matawi, akalala pale masaa 3. Ndipo wawili hao wakaondoka kwenye mzimu, kila mmoja akielekea kwake bila kutazama nyuma. Msimulizi naye pia akatoka pale akaenda nyumbani. Siku iliyofuata magharibi, naye pia akaja pale mzimuni, akawa amevaa kanzu jeupe, na alipofika pale langoni akaimba ule wimbo wa ufunguo wa kuingia kwenye mzimu. Mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, ung'onywere koma ndindindi. Mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, ung'onywere koma ndindindi. Mzimu wa Kipwerere na ung'onywe we, mzimu wa Kipwerere na ung'onywe, ung'onywere koma ndindindi. Akaingia mzimuni akiwa na tochi yake. Kumbuka nilisema kwamba sifa moja ya mzimu ni kwamba kulikuwa Totoro. Hivyo basi hangeweza kuona yale ambayo yalikuwa pale iwapo hangewasha taa. Tochi. Alipowasha ile tochi akaona mapipa ya chang'aa, akaona marobota ya bangi, akaona makanda ya vileo. Akashtuka, akasonga mbele kidogo, akaona kitanda, kitanda kizuri ambacho kilitandikwa vizuri na kurembwa na maua ambayo yalikuwa yananuka vizuri zaidi kushinda kile kitanda cha maharusi. Mvunguni mwa kitanda kulikuwa na chetezo. Chetezo nayo ilikuwa na manukato ambayo yalikuwa yananuka vizuri, harufu ya mahaba. Alafu alipokuwa angali hapo, akasikia mtu akiimba wimbo wa kuingia mzimuni. Hivyo basi akazima tochi yake mara moja na kuingia mvunguni mwa kitanda. Akasubiri, akajua ya kwamba sasa angefumaniwa iwapo hangejificha, lakini akasubiri aone kile ambacho kilitokea pale kwenye mzimu. Alafu akasikia yule mwanaume ambaye sasa ni Salihina akimwalika mwanamke ambaye ni Bishoo kwa kileo. Akamwambia ya kwamba alijua ya kwamba yeye angeshiriki angalau mvinyo wa mnazi, ila hangeshiriki sigara. Hivyo basi akamuuliza waweze kunywa pamoja. Wakaanza kupanga mipango kuhusu usafirishaji wa mizigo. Salihina aliona kwamba mizigo ilikuwa mingi na wasafirishaji hawakuwepo. Naye Bishoo akamhakikishia ya kwamba angepata wanawake ambao wangeweza kusafirisha ule mzigo, kwa sababu katika kijiji hicho wanawake walikuwa wamekosa ajira. Hivyo basi hawangekataa kazi hiyo na wangeweza kusafirisha mzigo huo kwa vyombo. Wakati ambapo wangekutana na polisi walipokuwa wakienda kusafirisha mzigo hiyo, basi wangewaambia polisi ya kwamba walikuwa wanaenda kutekea shetani wa mzimuni maji. Bishoo akamweleza Salihina ya kwamba usiku huo angekawia pale mzimuni kwa sababu alikuwa amemwacha mumewe nyumbani. Mumewe hakukuwa ameenda baharini jinsi alivyofanya kila siku, kwa sababu usiku kucha alikuwa anagaragara kutokana na maumivu ya jino. Na akamweleza kwamba alimlaki kwa kumweleza ya kwamba anaenda kumwona mtoto wa jirani ambaye alikuwa anaugua sana. Hivyo basi baada ya kunywa vileo hivyo na kulewa, Salihina alianza kuimba wimbo ule wimbo ambao niliutangulizia kabla ya kupeana muhtasari, rumba bila kulewa utalichezaje rumba? Akamsongelea Bishoo ambaye alikuwa ameketi karibu na kitanda, na wakati alizidi kumsongelea Bishoo, basi yule msimulizi alitoka mvunguni mwa kitanda na kupiga usihai mkali sana, usihai ambao ulisema ya kwamba alikuwa amewafumania wale wanafiki. Wanafiki walikuwa wamefumaniwa naye, na Bishoo aliposikia ule usihai, basi alianguka chini na kuzirai. Naye Salihina akatoweka mbio. Alipofika kwenye lango la mzimu, tawi la mti mmoja ukakamata kanzu lake jeupe, kanzu ambalo lilikuwa limefanana na rangi ya udongo na ambalo lilikuwa na nongo. Hivyo basi msimulizi akatoweka na kwenda zake akijua ya kwamba siku ambayo ingefuata wanakijiji wangekuja na kushuhudia yale yote ambayo yalikuwa yanatendeka pale mzimuni. Kumbe hayakukuwa maombi tu. Asante sana, nimefika mwisho wa kipindi. Ningependa uendelee kutazama vipindi vyangu kisha